Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba leo hii channel yetu tumependa tukuletee shekhe wetu maarufu sana nyumbani, Shekhe Zubair, ambapo hatutokuwa na maelezo marefu ya kumtambulisha kwa sababu ni shekhe maarufu alhamdulillah, si hapa nyumbani tu, lakini shekhe ulimwenguni maarufu sawa na alama za nyakati, ni kwamba ni shekhe yumo mitandaoni ulimwengu mzima. Alhamdulillah, kayafanya masomo yake pale Saudia, mji wa Riyadh, Jamia al-Imam Muhammad bin Saud, na kumaliza masomo yake pale. Ana juhudi kubwa katika dini alhamdulillah. Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu taufiki kwa juhudi anazifanya. Shekhe, karibu sana katika studio zetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah khair. Bila shaka ni kazi yake kusema, kunasihi, kuelekeza, na hivyo atakuwa nayo machache ya kuweza kuelekeza ili inshallah Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu yaweze kutufaa na kutusaidia iwapo tutaweka ndani ya matendo. Shekhe, karibu sana.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu wale ambao mnaotusikiliza katika chaneli hii, tutapenda kutoa faida tu fupi ambayo itakayokuja kunisaidia mimi na hata kumsaidia yoyote ambaye ni Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Moja kwa moja tu tuanze na kisa kidogo ambacho kitakachotupa mafunzo. Tutatoa ndani yake mafunzo machache tu ambayo kila mmoja katika fikra zake na akili zake ana uwezo wa kukitolea mafunzo hata zaidi ya yale ambayo nitakayokuwa mimi nimeyatoa, lakini kila mtu nitatoa tu kidogo kile ambacho nitakachokitoa katika mafunzo hayo, alafu wewe kama wewe ninakupa pia fursa ya kufikiria na wewe utoe mafunzo katika kisa hicho. Jamaa mmoja zama za watu wema waliotutangulia, ametoka sehemu za milimani, ni msafiri, anataraji afanye ibada ili aendelee na safari yake. Na kama mnavyojua ndugu zangu wa Kiislamu, watu waliotutangulia hawakuwa na safari za magari, hawakuwa wanasafiri kwa ndege, hawakuwa na bodaboda, hawakuwa na bajaji, bali kilichokuwa kinawasaidia katika safari zao walikuwa wakitumia punda au farasi au ng'ombe. Sasa huyu mmoja katika ndugu zetu ambaye ametoka sehemu za mbali, anateremka sehemu za Madina, katika miji ya Madina. Alivyofika ndugu zangu wa Kiislamu, amefika msikitini, inambidi aingie msikitini kwenda kuswali, na alikuwa na punda wake. Punda huyo hataingia naye kwenda msikitini, ikabidi aone kwamba acha nimwachie mtu anichungie huyu punda wangu, ili nitakapomaliza kuswali niondoke na niendelee na safari yangu. Huyu jamani msafiri, bila shaka ataswali rakaa mbili, alafu baadaye ataendelea na safari yake. Akawa amemwacha mtu hapo na kumpa kwamba nichungie punda wangu. Ikabidi yule jamaa akakaa anachunga ule punda. Jamaa alivyoingia katika swala, akaingiwa na fikra mbovu na mbaya za kutaka kuanza kumuibia mwenzake, kumwachia kama vile kusema kwamba kumwashia mataa. Ndugu zangu wa Kiislamu, yule jamaa alivyomtazama mwenzake yuko anaswali, akajifikiri huyu jamaa anaswali nne au anaswali mbili, labda anaswali muda mrefu au muda mfupi, ili niibe huyu punda nende naye. Subhanallah, yule jamaa akaona pana, punda ni mnyama ambaye anayetembea polepole sana. Nikisema nimchukue huyu punda, basi itabidi huenda ataswali rakaa mbili, alafu atakuja ataniwahi huyu, ataniwahi, kwa sababu punda ni mnyama ambaye unakwenda unafukuza fukuza, hakimbii na mbio kama za farasi. Ikaonekana sasa ikiwa kama nitashindwa kumuiba punda, basi acha nichukue kamba. Akachukua ile kamba akaenda kuiuza dinari 10.
Akaenda kuiuza dinari 10. Yaani tuseme alichukua kamba ile akaenda kuiuza pesa 10,000. Yule jamaa alivyomaliza kusali, maskini ya Mungu, kama vile dini yetu imetufundisha kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Jamani, malipo ya wema si ni wema? Jamaa alivyomaliza kuswali akaona sasa yule jamaa kwa kuwa kanifanyia wema wa kuweza kunichungia yule punda wangu, kumbe acha nichukue dinari 10, maanake acha nichukue pesa 10,000 nikampe kama vile zawadi. Jamaa alivyofika nje anamkuta jamaa hayupo, kamba yake haipo, ni tayari amekwisha kwenda kuiuza sokoni dinari 10, tuseme labda 20,000, 10,000 za Marundi. Sasa yule jamaa akaona mna shida, ikabidi naende tena sokoni. Alhamdulillah, akapata ile kamba kwa dinari 10, akaipata kwa dinari 10. Sasa ndugu zangu, angalia huyu jamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku yake hiyo alikuwa amempangia kama atapata dinari 10, lakini kwa njia gani? Allah ndiye ambaye anafanya nini, anayejua. Kumbe katika kisa hichi ndugu zangu wa Kiislamu tunapata kuwa mtu utakapofanya subira, riziki yako uipate kwa nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupangia, utajikuta kwamba unaipata riziki yako kwa njia iliyokuwa nzuri na Mwenyezi Mungu atakupa thawabu. Sasa lakini unapopupia na kutaka kupata nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupangia, ndiyo pale ndugu yangu Muislamu unajikuta ya kwamba unakuja kupata riziki kwa njia za haramu, unapata riziki kwa njia za dhambi, unapata riziki kwa njia za laana, kwa sababu ya ile haraka na pupa. Anatuambia mshairi, anasema la ta'jalanna falaysa arrizqu min ajali, arrizqu fi llawhi maktubun ma'a alajali, falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakinahu linsanu khuliqa min ajali. Anatuambia mshairi ya kwamba la ta'jalanna falaysa arrizqu min ajali, usifanye haraka, yani kwa kutaka kupata kwa muda ambao Mungu hajakupangia. Falaisa rizqu min ajali, yani riziki haipatikani kwa haraka kama unavyodhania wewe. Arrizqu fi lawhi maktubun maa alajali, riziki katika kibao cha kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandika, lauhul mahfudh, ameandika maisha ya kila mtu, akaandika riziki za kila mtu, imeandikwa huko. Maa alajali, itakuja kwa wakati wake. Falau sabarna, laiti tungelikuwa ni wenye subira, lakana rizqu yatlubuna, kwa kweli riziki ndiyo ambayo ingetutafuta, lakini lakinahu linsanu khuliqa min ajali, mwanadamu ameumbwa kwa haraka. Haya ni mafunzo ambayo tunapata katika kisa hichi kidogo, ndugu zangu wa Kiislamu, ya kwamba leo tunapupa sana ya maisha, na ndio kwa maana vijana wameharibika, vijana wamekuwa wezi, vijana wamekuwa na roho mbaya, maanake wanafikiria kupata kwa haraka. Yaani mtu tu anamtizama mtu ambaye aliyeishi naye kwamba ana maisha mazuri, amejenga, labda akienda Ulaya mara moja karudi, basi na yeye roho inampupa, anataka kwa ule ule muda afikie kuwa kama vile yule jamaa. Hapana, wallahi, zamu yako bado, zamu yako bado. Iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe atakukumbuka. Acha kufikiria, kupupia, kutafuta kupata riziki kwa wakati ambao Mungu hajakupangia. Usubirie ule wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupangia, utapata riziki tena nzuri yenye baraka, yenye furaha. Walimwengu watafurahi, Mwenyezi Mungu atafurahi, mwenyewe utafurahi. Ndio kwa maana inafikia wa vijana kwa pupa, inafikia kufanya mipango ya wizi, kufanya mipango ya kutafuta kuuzisha biashara haramu. Yani almuhimu tu na yeye aonekane kwamba ati ana maisha ya haraka. Hapana, maisha aliyapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali wewe zidi tu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kukupa katika nafasi yake. Hivyo basi ndugu zangu, ninakuachieni na nyie pia nafasi katika kisa kidogo ambacho kile nilichokitoa, na nyie pia kutoa baadhi ya mafunzo ambayo mnayeweza kuyaona kama yatakufaa wewe na akamfaa mwingine insha Allah.
Inshallah. Wallahi Sheikh Zubair, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kwa kisa kizuri sana, kisa chenye mafunzo hasa kwa vijana wetu, hasa kile umegusia Sheikh wangu kusema anataka awe kama fulani, anasahau kama huyo fulani labda kuna safari ndefu alipita hemo mpaka kuwa huyo unamuona sasa hivi, amba safari hiyo wewe hujaipita yemo, wewe unataka tuwe kama yeye leo. Hilo ni tatizo. Barakallahu fikum shekhe wangu, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Ulimwengu umefika mbali sana, watu wamepoteza sana imani, na hasa kuna mlango mzima wa riziki. Hata shekhe ukikaa vibaya vijana wanakupiga, maanake wanakuingiza mjini, shekhe wao wanakuingiza mjini.
Wanakwenda na kaida inasema au kauli inasema alghaya tubariru alwasila, make weka lengo lako tu, chochote kitakuwa hapa mbele we pitua, lakini ufike kwenye lengo. A'udhu billah. Mwenyezi Mungu atuweke tusimame vizuri katika dunia yetu inshallah. Shekhe, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri, juhudi mmezifanya inshallah, pumzi mmeitoa, akukutanishe nayo Mwenyezi Mungu kwenye mzani wa mema yako siku ya Kiyama insha Allahu taala.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin, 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 amin.
Siku za nyuma kidogo shekhe wangu nilikuona kidogo mwembamba, lakini sasa kifua kimepanuka, sijui mwenzangu unanyanyua.
Wapi? Ningelikuwa tena hiyo uwezo ningefanya Sheikh.
Aumo mwenye ulimwengu inshallah, Allah kuhifadhini.
Hapana.
Watazamaji wetu wapendwa, tunakushukuruni inshallah, tupate mafunzo kwa haya ambayo shekhe ndugu yangu amekufikishieni. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ashhadu an la ilaha illa anta.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad.
Subhanallah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
JAMAL ISLAM TV ilo bora. JAMAL ISLAM TV.